Kuna mtu unanisikia unateswa na uchawi wa familia. Familia yenu ina mambo ya kishirikina kupita kawaida. Unateswa na uchawi wa familia. Kati ya kitu hatari sana mojawapo ni uchawi wa familia, kwa sababu mnajikuta mnarogana wenyewe kwa wenyewe, mnazuiliana wenyewe kwa wenyewe. Mtu akitaka kuinuka au kupiga hatua, ndugu kwa ndugu mnarogana, ndugu kwa ndugu mnaharibiana. Nipo hapa kukuombea na kumwomba Mungu akutoe kwenye hilo agano na hilo pando la kichawi ambalo linatesa watu kwenye familia. Hakuna kitu hatari kama uchawi wa familia, kwa sababu una nguvu ya damu. Una nguvu ya damu, manake kwa mtu mwingine ambaye yuko mbali lazima akiwepo kitu ambacho kinawaunganisha. Lakini sasa kama wewe uko sehemu ya familia, manake ile damu inawaunganisha. Kwa uchawi unakuwa una nguvu kupita kawaida, na ndio maana inaweza ikawa ni rahisi makafara kufanyika, inaweza ikawa ni rahisi kulogana. Uchawi wa familia ni kitu hatari sana. Hakuna mchawi anayetafuta maendeleo kwa mtu mwingine. Mchawi yoyote yule unayesikia mchawi, kazi yake ni kuzuia mapenzi ya Mungu, ni kuzuia baraka zisije, ni kuzuia mambo mema yasitokee, ni wivu, ni chuki, ni kuharibiana. Wachawi mara zote kazi zao ni kuja kuharibu, ni kuweka wivu, ni kuweka vizuizi. Katika Biblia Takatifu kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bar-Yesu. Yeye alikuwa anafanya mambo ya uchawi, na uchawi aliokuwa anafanya, alikuwa anafanya uchawi kuzuia watu wasiamini, kuzuia mfalme asiamini, kuzuia watu wa Mungu wasiamini. Unanisikia hapo ulipo, umezuiliwa mara nyingi na uchawi wa familia. Uchawi wa familia umekuwa kikwazo kwako mara nyingi. Mtu mmoja akiinuka kwenye familia, vita inakuwa kubwa, anapigwa vita mpaka wote muwe sawa. Wivu tu, mtoto fulani akifanya vizuri au akipiga hatua fulani, anatengenezewa tu uchawi, anatengenezewa kikwazo, ili mradi tu aishie mahali fulani, ili mradi tu wote muwe sawa. Uchawi lazima uupinge, ukatae na uondoe. Nami nakuhakikishia, ukiamini na ukamuita Mungu Bwana wa majeshi, kila uchawi ambao umefanywa kwenye familia yako unaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Kila uchawi ambao unaendelea kwenye familia yako unaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Haijalishi uchawi huo ni nani ambaye anausimamia, haijalishi ni nani kwenye familia ambaye mnamshtumu, mnamshtaki, mnaona mara nyingi amekuwa akiwarudisha nyuma, vifo visivyokuwa na mpangilio kwa kila mwaka, kwa kila mwezi fulani, mnauana, mnarogana, yupo kwa ajili ya kuloga wengine. Wapo wachawi kwenye familia wameungana, wanaharibu, wakibeba watoto wanachukua nyota, wakija kusalimia wanakuja kuchukua ardhi, wanakuja kuchukua nguo za ndani, wanakuja kuchukua vitu, wanakuja kutengeneza vitu. Uchawi wa familia unaendelea, mnapeana vyakula, vile vyakula vina manuizo. Leo katika jina la Yesu, kila uchawi wa familia ambao unakutesa, ambao unakuzuia, ambao umezuia usipate mahali fulani, usipate kitu fulani, usivuke ng'ambo yako, usiende Jeriko yako, usiende mahali pako pa hatima, ninakuombea katika jina la Yesu, uchawi wote unaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, uchawi wa kila namna unaenda kuondoka. Kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 18 anasema, usimwache mchawi au mwanamke mchawi aishi. Niko hapa kutangaza kila mchawi wa familia afe. Afe kwa jina la Yesu. Ni amri ya kibiblia, usimwache mchawi au mwanamke mchawi aishi, afe. Dawa ya huyo mchawi ni afe au amjue Mungu. Ni mawili, hakuna namna yoyote ile, ni afe au amjue Mungu. Na tunaharibu uchawi umrudie yeye mwenyewe. Kila shimo aliloliandaa kwako likamrudie mwenyewe. Kila mabaya yaliyoandaliwa kwako, yaliyoandaliwa kwa familia yako, yaliyoandaliwa kwa familia yenu, yawarudie wenyewe katika jina la Yesu. Mchawi hana huruma. Mchawi hana upendo. Anaweza kukufanya kama anakupenda, kumbe huyo huyo ndo anakugeuka. Anaweza kukupa kila kitu kasema kwamba yes, ndugu ni huyo hapa, kumbe huyo huyo ndio mbaya. Mchawi anaga huruma, hana huruma kabisa, hana huruma. Kama vile ambavyo anakutesa bila huruma, nawe tumia mamlaka ya kiimani, mamlaka ya kibiblia kwenda kupiga na kuharibu kazi zake zote na kumnyongelea mbali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ni mwaminifu, aidha mjue Mungu au afe. Ni amri mbili tunatoa katika ulimwengu wa roho, na kila kazi zao watakapohangaika kuzifanya, network zao zifanye kazi, mipango yao isifanyikiwe. Watakapotumiana ujumbe, tunawapiga upofu, wakafarakane wao kwa wao, wakaharibiane wao kwa wao katika jina la Yesu, maana tuliye naye ni mkuu kuliko wao. Biblia inasema kwenye Luka 10:19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nami natamka kwa jina la Yesu, kila uchawi uliofanywa kwako, kila visasi na malipizi visikuzuru, kila visasi na malipizi Vya aina yote ile visikuzuru katika jina la Yesu. Tunazo silaha zenye nguvu, tunazo silaha ambazo zinaweza kufanya kazi. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na kuendelea, anasema maana silaha zetu za vita vyetu si za mwili, yani si za damu na nyama, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Niko hapa pamoja nawe, tunaenda kuangusha kila ngome za kichawi, tunaenda kuangusha kila ngome za nguvu za giza, tunaenda kuangusha kila madhabahu za giza, kila vitu vibaya, kila ubaya ulioandaliwa kwako hautakupata, maana Bwana atakulinda. Zaburi ya 121 mstari wa 7 anasema Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele. Bwana atakulinda wewe. Nami namuomba Mungu akulinde wewe na familia yako. Kila uchawi usifanyikiwe kwa jina la Yesu. Kila uchawi usifanyikiwe, kila ishara za kichawi tunazikata. Na anza sasa kuomba pamoja nawe, anza kuondoa kila uchawi ulio ndani yako. Kama kuna kitu ulilishwa kwa njia ya ndoto, kuna kitu ulipewa, utasikia kutapika, utasikia vitu vinakutoka, utasikia nguvu ya Mungu inakufungua. Baada ya kutoa uchawi ndani yako, ndio unaweza ukawa na nguvu sasa kwenda kutoa uchawi kwenye nyumba, kwenye familia na kwenye kila kitu. Sema, Bwana Yesu, naungana na maombi haya. Kila uchawi uliotumwa ndani yangu ninauondoa kwa jina la Yesu. Kila nilichotumiwa ili kiniunganishe na uchawi ninakikataa kwa jina la Yesu. Na ukataa uchawi, naondoa kila uchawi, naondoa kila nguvu za giza, kila uchawi wa familia toka kwa jina la Yesu. Kila wachawi kwenye familia shindwa kwa jina la Yesu. Na haribu kila uchawi wa familia, na uteketeza kwa moto wa Yesu, na uteketeza kwa moto wa mbinguni, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Uchawi teketea, uchawi teketea kwa jina la Yesu. Moto wa mbinguni wake, moto wa Yesu wake, moto wa Roho Mtakatifu wake, katika jina la Yesu. Uchawi wote teketea kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila uchawi ndani yangu ondoka. Kila nilicholishwa, kila kilichochukuliwa mwilini mwangu ili kuwakilisha uchawi, ili kunifunga, kuanzia sasa natamka ufungulivu katika jina la Yesu. Anza kuondoa kwenye mwili wako, nami nakuombea kwa jina la Yesu. Kila kilichofanywa kwenye mwili wako, kwa kula chakula, kwa kulishwa nyama za wachawi, kunyweshwa damu, kulishwa vyakula vya wafu, kuanzia sasa huo uchawi wa familia na uondoa. Enyi wachawi kwenye familia, na wapiga kwa jina la Yesu. Huko huko tunakuja kwa nguvu ya malaika wa Bwana, na sambaratisha kila nguvu za kichawi, na sambaratisha uchawi wa familia, toka kwa jina la Yesu. Enyi wachawi kwenye familia, natuma moto kwenye familia ya mtu huyu, kwenye ukoo wa mtu huyu, kwenye ukoo wa mtu huyu, kwenye familia ya mtu huyu. Uwe ni mchawi wa kike, uwe ni mchawi wa kiume, ninakupiga kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa Roho Mtakatifu, pigwa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kila uchawi ulioweka ndani ya mwili huu na uondoa kwa jina la Yesu. Huo uchawi unaondoka. Walioweka kwenye tumbo, walioweka kwenye kichwa, walioweka kwenye nywele, walioweka kwenye chakula, walioweka kwenye macho, waliokutumia, waliokutegea mahali popote kwamba ukikanyaga uchawi kupate, huo uchawi na ubatilisha, na ubatilisha, na vunja kila nguvu za giza, na vunja kila nguvu za giza. Toka uchawi wote, toka uchawi wote kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Nasikia nguvu ya Mungu inapita. Kuna mtu anafunguliwa, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, inaondoa kila uchawi, inaondoa kila uchawi. Uchawi wa familia na kuondoa, uchawi wa familia na kuondoa, na kutapisha, natapisha uchawi huo kwenye tumbo hilo, natapisha uchawi wa tumboni, uchawi wa tumboni, uchawi wa tumboni, uchawi wa mafundo na uondoa kwa jina la Yesu. Uchawi wa vitabu na uondoa kwa jina la Yesu. Napiga kila uchawi wa vitabu, napiga kila uchawi wa vitabu, napiga uchawi wa magonjwa, napiga uchawi wa magonjwa kwa jina la Yesu. Uchawi wa mafundo wote uondoke, uchawi wa udongo uondoke, uchawi wa moshi uondoke, toka kwa jina la Yesu. Ondoka we uchawi, ungua kuanzia sasa, ungua kuanzia sasa. Uchawi wa damu toka, teketea, toka, teketea, toka, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uchawi wa miti na ulipua, kuna uchawi wa miti na uondosha kwa jina la Yesu. Uchawi wa makaburi toka, uchawi wa nguo ondoka, toka kwa jina la Yesu. Toka we pepo, toka na vitu vyako. Naondoa uchawi kwa mtu huyu, uchawi wa ishara na alama, na vunja, na piga, na haribu kila ishara hizo, na haribu kila alama hizo, alama zote za kichawi, ishara zote za kichawi walizokuunganisha nazo, naziondoa, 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 naondoa uchawi. Uchawi ondoka, uchawi ondoka, toka kwa jina la Yesu. Toka kila uchawi wa familia, ondoka kwa jina la Yesu, na kufuata ukoko kwa moto wa Yesu Kristo kupitia jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Tunafuata huko waliko wachawi wa familia. Nenda kwa maombi, nenda kwa maombi, usiogope chochote ambacho walikuletea kitisho, kikwazo chochote kile, uchawi wa magonjwa, uchawi wa hofu, nenda huko huko sasa, nenda kapige kwa jina la Yesu, nenda kamfuatie huyo mchawi. Tunakufuata kwa jina la Yesu, tunakufuata kwa moto wa Roho Mtakatifu. Haijalishi mnaitana, haijalishi mko kikundi kwa makundi, tunakuja huko huko kwenye huo mti wenu, kwenye hicho kichaka chenu, kwenye hapo mahali penu pasiri, na hizo nyungo zenu tunaharibu, na haribu hizo nyungo zenu, na haribu hizo nyungo zenu, na haribu hizo dawa zenu, hizo ishara zenu, na zipiga upofu huyo mkuu wenu ambaye mnamsikiliza, anayetoa oda. Nami naenda huko huko kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba tunakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nawe sema nakujia ewe uchawi kwa jina la Bwana wa majeshi. Mwachie mtu huyu sasa, achia familia hii sasa, ondoka kila uchawi, ondoka kila uchawi, ondoka kila uchawi, kila ulozi, kila uwanga, na ulipua na unguza kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaonena mema kuliko ile ya Habili. Ndiposa ule uchawi unaungua, ndiposa ule uchawi unateketea, ndiposa ule uchawi unaungua kwa jina la Yesu. Uchawi wote ungua, uchawi wote ungua, uchawi wote ungua, uchawi wa nyimbo ungua, uchawi wa nyimbo ungua, uchawi wa kitabu ungua, ungua kila uchawi, uchawi wa ukoo, uchawi wa familia, uchawi wa baharini, uchawi wa mito, uchawi wa miamba, uchawi huo wote na ulipua kwa jina la Yesu. Teketea, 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 na ufungua uchawi kwako. Kila mafungu ya kila namna ya uchawi inaondoa, mafundo yote inaondoa, mafungufungu ya kichawi inaondoa, na yalipua kwa jina la Yesu. Nguo hizo, hilizi hizo ziungue kwa jina la Yesu. Kila hilizi za sirini, kila hilizi zilizotengenezwa, kila mioyo ya watoto, kila mioyo ya watoto wachanga, kila damu za watoto wachanga, kila uchawi wa ubongo na ulipua na unguza, ungua, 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 ungua. Ewe malikia, ewe mkuu wa wachawi, ewe uliyepewa kitengo hicho, tunakuja huko huko kwa jina la Yesu. Tunaharibu uchawi wote. Achia nafsi za watu, roho za pepo la giza, uchawi wa kuchukua nafsi za watu, kuchukua watu kuwafanya makafara, kuchukua watu kuwafanya misukule. Hao misukule wanafunguliwa, hao watu waliofungwa wanafunguliwa, hizo maiti zilizofungwa zinaachiliwa. Natangaza ufunguo, natangaza ufufuo, natangaza ukombozi katika jina la Yesu. Uchawi katika, uchawi katika minyororo yote, chumba hicho cha siri na kilipua kwa moto wa Yesu. Kila mtakachokifanya kisifanyikiwe katika jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu. Navua vyote ulivyovikwa kwenye kiuno, navua kila chale, navua kila giza waliochukua nywele. Kuna mtu umechukuliwa nywele, kuna mtu ulichukuliwa nguo ya ndani, kuna mtu ulichukuliwa vitu vyako, kuna mtu ulichukuliwa pesa yako, wakakufunga kabisa, wakafunga uelewa wako, wakachukua kidole chako usiolewe, usioe, wakachukua nyota yako usipate kazi, wakachukua kibali chako usikubalike. Kuanzia sasa uchawi wa familia na uondoa kwa jina la Yesu, na kutoa kwenye hilo laana, na kutoa kwenye hizo madhabahu, na kutoa kwenye hiyo alama, hizo mihuri zao zote nazibatilisha, na fungua maisha yako mapya, na kufufua kwenye huo wafu, na kufufua kwenye hilo giza, na kutoa kwenye hilo giza. Toka kwenye hilo giza. Yesu anakuita sasa, damu ya Yesu inakuita sasa, wokovu inakuita sasa. Uchawi wa familia tikisika, uchawi wa familia tikisika. Ewe uchawi wa ukoo wa mtu huyu, ewe uchawi wa ukoo na uharibu, na uharibu. Hakuna kuua watu, hakuna kuleta kafara, hakuna roho za mauti. Naondoa mauti, watu nao kulana kulana bila kila baada ya kipindi fulani, uchawi wa kulana wenyewe na uondoa kwa jina la Yesu. Na kutangazia hapo ulipo, nguvu ya Mungu inakutakasa na kuweka huru. Kila uchawi na kila nguvu za giza zinaharibiwa kwa nguvu ya Mungu, zinateketea kwa nguvu ya Mungu. Natangaza uponyaji wako. Kama kuna magonjwa ya kichawi yanakuachia sasa, kama kuna hofu ya kichawi, kama kuna mandoto mabaya ya kichawi yanakuachia sasa, kama kuna vitu vya kurithishwa, kuna mikoba inakufuatilia, kuna miungu inakufuatilia, kuna uchawi inakufuatilia, kuanzia sasa huo uchawi ushindwe, usikae kwenye mikono yako na kuwekea ulinzi. Pokea ulinzi kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi kila mahali. Nyumba yako naiombea ulinzi, mahali pote unapofanyia kazi, mahali pote ambapo upo, natangaza ulinzi wa damu ya Yesu. Malaika, linda mtu huyu awe salama, asipate visasi, asipate malipizi, asipate hofu. Uchawi wote nimeuharibu, uchawi wa familia wote nimeuharibu kwa jina la Yesu, wakapigwe. Natangaza mauti kwao kwa jina la Yesu, natangaza mauti kwao, aidha kujue Mungu au wafe kwa jina la Yesu. Tunawaua, tunanyonga nyonga katika ulimwengu wa roho. Ninaharibu, ninapiga kwa makombora mbinguni, ninapiga kwa upanga wa neno la Mungu, napiga kwa makombora kimbingu kwa jina la Yesu. Uchawi wote kamatwa, na wachawi wote tunawazika na zika, zika kwa jina la Yesu. Zika huyo mchawi, zika huyo kigagulo, zika huyo mwamba anayejiita mwenye nguvu, zika kwa jina la Yesu. Tunatangaza nguvu ya Bwana, neema ya Bwana, mkono wa Bwana kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Natangaza Ushindi kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba nao walipata ushindi kwa neno la msalaba, walipata ushindi kwa damu ya Yesu, walipata ushindi kwa neno la ushindi ambao limetoka kwenye mbingu. Nami natangaza kwa jina la Yesu, tunamshinda huyo adui ambaye amesimama kupitia jina la Yesu na kupitia ushuhuda, kupitia jina la Yesu na kupitia ushuhuda wa wokovu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Bwana na ikusaidie. Damu ya mwanakondoo ikusaidie. Pokea ushindi kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana isipungue kwako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi Malambo Mawili. Na kuhakikishia maombi haya sio maombi ya kawaida. Yaombe mara kwa mara, utanipa ushuhuda. Uchawi wote utaenda kuanguka na utaenda kufunuliwa vitu vya siri. Kuna mambo yalikuwa yamejificha, utaenda kuyaona. Kuna vitu vilikuwa sirini, utaenda kuviona na utaenda kupata taarifa. Utasikia kuna wale ambao walikuwa wanaonekana kama ni wazuri, wanaanza kuonesha walikuwa wanafanya vitu gani kwako. Maana moto wa maombi haya sio moto wa kawaida. Na kuna wale ambao walikuwa wanakuataki kwa kichawi, utaenda kuona wanakukimbia na kuaibika, na utaenda kuona mipenyo yako na vitu vyako vinafunguliwa katika jina la Yesu. Umesikia kuhudumiwa, umesikia nguvu ya Mungu, umesikia kutapika mwingine, umesikia kuna kitu kinataka kitoke, kinafika kooni, kinarudi. Endelea na maombi haya, huku na wewe unachochea na huku unakataa, unasema naondoa kila uchawi ndani yangu. Umesikia wakati unaomba unaona hali ya kufunguliwa isiyo kuwa kawaida. Endelea kuomba, utasikia Mungu anakuhudumia. Unasikia ndani ya moyo wako kuunganika na maombi haya, kujiconnect na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari. Achilia sadaka yako ya kuondoa uchawi. Sema, Baba, katika jina la Yesu, hii ni sadaka yangu, isindikize maombi haya. Kila uchawi, kila waliochukua sadaka za kuku za nini ili kunifunga, basi kupitia sadaka hii na kwa damu ya Yesu naenda kupokea ukombozi kwa familia yangu. Pengine uchawi unakutesa wewe, unatesa watoto wako, unatesa familia yako, unawatesa wazaliwa. Sema, Baba, hii ni sadaka yangu, najiunganisha na wewe, ninaomba ikapige kelele mbele zako, na mimi naiombea Baba, katika jina la Yesu, naiombea sadaka mtu huyu ya hiari ambao anaitoa kwa imani. Mungu, nina hakika maombi haya ni kweli na ni ndio na ni roho, yanaenda kufanya mambo makubwa. Haijalishi mtu huyu anasikia lini, haijalishi atasikia kwenye kipindi gani, nayaombea yakawe na nguvu yako Mungu, yakawe na uisho wa Roho Mtakatifu. Na sadaka hii Bwana naiombea ikawe kengele ya kutangaza wakati wa kufunguliwa na wakati wa ushindi umefika. Nami nakutangazia neema ya Bwana ya ukombozi, na kutangazia neema ya Bwana ufungulivu iwe kwako. Pokea ufungulivu na sadaka hii ikawe manukato, ikapige kelele na alama ya kwamba umefunguliwa katika jina la Yesu, ya kwamba uchawi wote umeharibika kupitia jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Unaweza kuachia sadaka yako ya hiari kwa namba ya M-Pesa na Airtel Money. M-Pesa 0743 kama uko Tanzania, 0743 91 32 91, 0743 91 32 91. Airtel Money 0682 42 27 79, 0682 42 27 79. Uko Kenya, niambie mtumishi wa Mungu, naomba namba ya Kenya. Jina tatoka Noel Mwanyika. Namba ya Kenya ukihitaji nitakupatia, na kama uko nje ya Tanzania utaanza na 255 usiweke sifuri, alafu utaiandika namba hiyo. Mungu akubariki, akutendee mema. Mitandao yote ya kijamii andika maombi ni dawa, maombi tiba. Ubarikiwe, maombi haya yakawe moto na yakawe baraka kwako, na ukauone ufungulivu kwa jina la Yesu. Amen.